Nashukuru kualikwa kuja kufanya uzinduzi wa bodi ya tume kabla hamjafanya kikao hata cha kwanza. Swala la uzinduzi sio la kikanuni wala sio takwa la utendaji, lakini jambo zuri. Kwanza linanipa fursa ya kuona zile sura ambazo wengi nimewatiwa kupitia kwenye makaratasi, kwa sababu ni wawakilishi wa taasisi mbalimbali, mapendekezo kutoka sehemu mbalimbali, hata kama kuna choice, lakini CV ndio zinaongea zaidi na recommendation. Kwa hiyo ni fursa ya kuangalia sura moja moja, kumbe hawa ndio wajumbe wa bodi na kuwafahamu, na labda na nyie kuniona kunifahamu. Lakini pili ni fursa ya kusemezana kidogo, hasa kwenye masuala ya kisera, maeneo ambayo tungependa yapate msisitizo. Kwa majukumu yenu mnayafahamu, na pengine mtakapokuwa na Uongozi Institute mtapata mwelekeo mzuri zaidi kuliko ambacho naweza kuambia, kwa sababu wale ni wataalamu wa namna ya kuendesha shughuli za bodi na mna vitendea kazi. Mtakuwa na sheria mtaiangalia, strategic plan mtaziangalia, mtazitumia. Na hilo kwa kweli, kwa sababu tumewachagua on merit, sina haja ya kurudia tena kuambia vitu ambavyo nina uhakika nyie ni wepesi kuvifahamu na wengine pengine mnafahamu vizuri zaidi kuliko ni hata mimi. Kwa hiyo fursa hii nitaitumia kwa ajili ya kuelezea masuala fulani ya kisera. Kazi yetu ya wizara ni mambo ya sera, sheria na kanuni. Kwa nitatoa msisitizo katika maeneo ambayo ningependa, pamoja na majukumu mengine yote mnayoyafanya, ningependa nione mnaweka kipaumbele humo katika mwelekeo wetu. Kwa hiyo kwa kweli nimeshukuru sana kupata fursa hii, mwenyekiti na mkurugenzi mkuu, nawashukuru sana kunialika na naibu katibu mkuu kwa fursa hiyo. Sura nimeziona, zimebaki sura mbili tu sijaziona. Na mimi tutakutana mbele ya safari na kufahamiana vizuri zaidi. Lakini kabla sijasema chochote, ningependa kwanza nipongeze Profesa Msafiri Chaka kwa kutolewa tena na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa bodi hii kwa awamu ya pili. Na kama alivyosema Profesa Mushi, maana yake ni kwamba awamu ya kwanza ulifanya vizuri, rais wetu asingekuteua kama hakuridhika na utendaji wako. Kwa hiyo nakupongeza sana. Nawapongeza wajumbe wote vile vile ambao tumewateua kuja kusaidiana na sisi katika jukumu hili kubwa. Na nawashukuru kwa kupokea uteuzi wa rais wetu na uteuzi wa wizara kuwa wajumbe wa bodi. Tusio tuna take for granted kwamba ukiteuliwa tu basi kwamba ni automatic. Watu wengine wana majukumu mengi, na wakati mwingine pamoja na kwamba watu wanapenda sana kuteuliwa, lakini it takes a lot of time. Kwa hiyo mnapokubali tunashukuru, na tunajua mmekubali kwa sababu mtafanya kazi vizuri. Na wote mmetolewa kwa vigezo, wajumbe wote mmetolewa kwa vigezo vyenu kutoka huko mlikotoka, lakini vile vile na CV zenu zinaongea kwa sauti kubwa. Kwa hiyo matumaini yetu kwenu ni makubwa kweli kweli, kwamba mtaendeleza kazi nzuri ya tume ambayo imekifanya, na yale ambayo tutakuwa tunazungumza hapa mtatusaidia kuyasimamia vizuri. Sasa mimi sina mengi katika uzinduzi na machache sana kuongea. Haya mengine kusema sijui mfuate kanuni nini nini, mnafahamu au vipi? Sina haja ya kurudia. Lakini na mambo mawili tu ningependa kuyazungumza. La kwanza, tungependa kazi ambayo mmeanza sasa hivi Profesa Mohamed, ya kutenga fedha kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu ya vyuo vikuu nje ya nchi. Kazi hiyo iendelee. Tulikubaliana kwamba ile tunaita Samia Scholarship, kuna Samia Scholarship Extended kwa ajili ya kuwapeleka Watanzania kwenda kusoma kwenye vyuo bora kabisa duniani kwenye mambo ya atomu, mambo ya nyuklia, kwa ajili ya kuendeleza fani hiyo hapa nchini. Nafahamu wakati jina linatafutwa la mtendaji mkuu hapa, ndio tuligundua kwamba kwa kweli tumepungukiwa sana. Kina Najat Mohamed wako wachache sana, Na waliosomea hivyo wengine wameshastaafu. Alikuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Gharib Bilali, kati ya watu waliosoma katika maeneo haya ameshastaafu, na wengine kina Kondoro nadhani ameshastaafu. Kwa hiyo hatuna watu wengi na tunawahitaji kukaa vyuoni kufundisha watu wetu, na tunahitaji katika utendaji. Pamoja na kwamba nimeambiwa kwamba Tanzania katika eneo hili tunaendelea vizuri sana kuliko nchi nyingine na wanakuja hapa, lakini tunasema bado tunahitaji kwenda mbali zaidi. Kwanza sisi tuna mnaita madini ya uranium tunayo hapa, lakini kuna possibility nyingi tu ambazo hatujazitumia vizuri. Masuala ya tiba kwa kutumia nishati ya atom, mionzi na kadhalika, katika mambo ya kilimo, industrial development na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu kubwa. Sasa swala la scholarship kwenda nje mara nyingi sio nchi nyingi ziko tayari kukupa msaada mingi, lakini kutoa scholarship imekuwa sio common sana. Hiyo moja. Lakini pili, zile zinazotoka wakati mwingine hazilengi sana kule ambapo tunataka. Kwa lazima sisi wenyewe tutangulie. Kwa kwanza naipongeza tume kwamba mlitenga budget kama tulivyoelekeza kwa ajili ya kwenda kufundisha Watanzania nje ya nchi, na hilo lazima tusisitize. Twende duniani huko, nadhani iko imeandikwa kwenye nini, sijui hadithi au Korani, tafuta elimu hata China, sio? Kwa hiyo tusije tukadhani tumejitosheleza, twendeni tukajifunze katika vile vyuo bora ambavyo mlinionyesha nyie wenyewe duniani, tupeleke Watanzania wakasome. Kwa bajeti hiyo ipo, mlitenga. Kwa hili bodi tutapenda liendelee na mlisimamie, na niseme tunawapa nafasi ya kufanya final decision. Hamna haja ya kuja wizarani. Nyie sio idara ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nyie ni taasisi ambayo inafanya kazi. Bodi hiyo ndio inafanya kazi kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo tunawapeni mamlaka, na mjue mna mamlaka ya kuchagua na kuwapeleka kulingana na miongozo ambayo sisi tutakuwa tumeitoa. Na mwongozo wake ni kwamba kipaumbele cha kwanza ni watumishi wa ndani ya tume. Kwenda kufanya masters, kwenda kufanya PhD. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuanze nje kabla ya hata kwenye Biblia imeandikwa mpende jirani yako kama unavyojipenda. Haijasema mpende jirani yako kuliko unavyojipenda. Kwa hiyo wa kwanza kabisa ndani ya tume kama wapo, lakini wa pili vyuo vyetu vikuu. Wale ambao wamekuwa recruited, tunataka Profesa Najat Mohamed wengi zaidi, kwa sababu nyie wote Msambichaka na profesa wote tumewatoa vyuoni. Kwa hiyo tunajua tukiwaendeleza wale, hatimaye tunapata watu ambao tutakuja kuwatumia vizuri. Kama kule hamna Mtanzania yote, tuangalie passport yake. Ni Mtanzania ndio. Kuna budget akasome. Akitoka private university sawa. Taasisi binafsi sawa. Kitakachoangaliwa kwanza ni kwamba ni Mtanzania. Kwa hiyo wa kwanza ni watumishi wa tume. Pili, twende kwenye taasisi zetu za elimu ya juu. Alafu tukishindwa kule twende mahali popote tuwasomesha Watanzania wengi. Tukumbuke huko ni kujenga nguvu kazi kama mtaji. Na Mtanzania anavyosoma vizuri na amesoma nje inasaidia nchi yetu inavyoenda vizuri. Kwa hilo kwenye bodi mkizingatia hilo na kwamba maombi, nimeambiwa maombi yale mliopeleka kwa nafasi tano, applications zilikuwa kama 200. 200. Kwa watu wanaotaka kusoma wapo wengi wa kutosha. Budget ndio ilikuwa kikwazo, amebaki watano. Kwa hiyo kwenye bodi kazi yenu kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba mna vigezo. Sisi tukiuliza mwachaguaji hawa, mtupe vigezo. Lakini tunawaamini nyie, tengenezeni vigezo vizuri ili kuwe na ushindani ambao ni wa haki. Kumbukeni hili swala lenyewe ni kama procurement, public procurement process. Kwa hiyo asije kawa mtu ambaye angestahili zaidi mnamwacha kwa sababu nyingine nyingine. Lakini kwa sababu kama nilivyosema bodi tunaiamini 100%, tunawakabidhi kazi hii. Na kwa hiyo profesa, huna haja ya kuleta majina wizarani kabisa. Wewe toa taarifa tu, tumeshachagua, bodi imepitisha, hawa waende. Lakini cha muhimu kazi ya kuchagua ifanyike haraka, kwa sababu baada ya kuchagua na kuwatengea budget kuna kuapply kwenda kwenye hivyo vyuo. Unaweza kuwa na fedha za kusoma lakini chuo chenyewe kisikuchukue. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba hiyo process iende haraka, wafanye application ili financial year inavyokwenda tuhakikishe kwamba wameshaenda kusoma. Waende wengi na waende wale wazuri ambao tunadhani wakifanya vizuri wanaweza kupata scholarship za kufanya PhD humo ndani. Hiyo ni kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Nawapongeza tume kwa ujenzi ofisi za kanda. Sehemu zote imebaki nadhani Mbeya na Mtwara. Na Naibu katibu mkuu yuko hapa. Hii bajeti ya ujenzi isishuke, ihamie kwenye ujenzi wa human capital. Sababu physical infrastructure ni muhimu sana, lakini tunaweza tukasahau human resources ambayo ni muhimu zaidi actually. Najua majengo hayo mnahitaji bado kuweka equipment, budget iende kule, lakini baada ya kushusha sasa kusema kwamba tumeshajenga ofisi za kanda, tumalizie Mtwara na Mbeya, alafu tuachane hivyo vitu, tukumbuke kuna aina tatu za mitaji. Kuna natural capital, kuna man-made capital na kuna human capital. Kwa sasa hivi tu progressive tuhamie kwenye human capital. Kwa natarajia wakati wa kuangalia mapendekezo ya budget tusione upungufu katika bajeti ya maendeleo, na tukumbuke kwamba kumsomesha Mtanzania ni sehemu ya uwekezaji kwenye maendeleo, sana kujenga infrastructure. Tumalize ofisi yetu ya Mtwara, tumalize ofisi yetu ya Mbeya, tuendelee kujitahidi kununua vifaa kwa ajili ya haya majengo mapya, lakini nguvu sasa ielekee kwenye kujenga pool ya Watanzania wengi wenye uwezo huo ambao watatusaidia sana kwenda. Nyewe wenyewe mmeniambia briefing kwamba hata katika masuala ya nishati bado kuna capability kubwa, kwenye masuala ya afya bado tume ina role kubwa sana ya kuplay. Tunaweza tukasogea mbele katika kilimo, katika maendeleo ya viwanda. Na katika hilo tuimarishe mahusiano yetu na vyuo vikuu kwenye utafiti, na hilo ni jukumu lenu vile vile. Ukiangalia sheria, majukumu ya tume ni pamoja na kuendeleza utafiti, watu wafanye research. Sasa uzuri, Profesa Msambichaka umetoka chuo kikuu, Profesa Mohamed umetoka chuo kikuu, mnajua kwamba maprofesa wetu wakati mwingine hawana rasilimali fedha za kufanya utafiti na sapoti kubwa. Tunatumia mara nyingi fedha kutoka kwa wafadhili, lakini wanasema anayelipa mwimbaji ndio anachagua wimbo, au sio? Sasa sisi tusipoweka fedha hatutokuwa tunachagua vipaumbele vinavyoendana na nchi yetu. Kwa hiyo swala la utafiti tuendelee kuliimarisha, mahusiano ya vyuo vikuu na tume. Nafurahi kwamba najua kwenye maabara mnashirikiana na mtaendelea kushirikiana vizuri, lakini nataka muongeze jitihada na bodi, mko hapa mnatusikia, kila tukiongea mtuambie mmeimarisha vipi. Na nadhani vyuo vikuu ambavyo mnaviangalia vile ambavyo vina jina linaloendana na sayansi na teknolojia, vyuo vikuu vyote nyie mandate yenu mtaamua ni chuo kipi kiko tayari kushirikiana nyie na nyie mnaona mnaweza mkafanya ushirika. Hatutaingilia sana, lakini ukizungumzia Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, kazi yake, focus yake ni science na technology. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia wale, na najua tayari mna mahusiano. Mbeya University of Science and Technology mtatusaidia sana kwenye ile science and technology, ili wasije wakawa tena ni university, kwa sababu drive kubwa ya vyuo vyetu sasa hivi ni kuangalia kupata fedha kupitia bodi ya mikopo, kupata wanafunzi wengi. Kwa basi watajaribu kufundisha vitu vingi vingi vingi, tunatawanyika sana. Wakati mwingine tunatawanyika kiasi kwamba hatujengi msingi mkubwa katika maeneo yale ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni maeneo mawili naweza kutaja, lakini bodi mfanye uamuzi. Kila mara mtakapokutana na management waulizeni sasa mmefikia wapi, mwende mkatembelee hivyo vyuo ambavyo mna mahusiano, jengeni na muimarishe mahusiano hayo, tupate centers of excellence kama ambavyo mmeniambia katika vile vyuo ambavyo tayari viko tayari kufanya kazi, kama ambavyo bodi mtakapokuwa mnakaa mtaelewa. Kwa hilo moja, nadhani hilo linaeleweka, sina haja ya kulisema sana zaidi. La pili na la mwisho ni swala la ujumla wake ambalo linahusu taasisi zote za urekebu hapa nchini, yaani taasisi za usimamizi wa kusimamia kanuni, taratibu, kukagua na kadhalika, ambapo tume kwa namna kubwa vile vile inahusika na jambo hilo. Huwa kuna kuwaga na tension kubwa, na tension hii ilianza wakati ambapo taasisi ikitaka kuanzishwa na wizara, mnaambiwa elezeni itapata wapi fedha. Kwa lazima muonyeshe vyanzo vya mapato ili mpate kibali cha kuanzishwa. Kwa hiyo mnaonyesha kwamba tutatoza hapa, tutatoza hapa, tutatoza hapa, tutatoza hapa. Kumbe mtapata fedha, mnaanzisha taasisi. Lakini hizi taasisi wakati mwingine ni muhimu hata kama kusingewezekana kutoza, kwa sababu kazi yenu kubwa pamoja na urekebu, kuna kazi kubwa nyingine ambayo mnatoka kufanya. Sasa kinachotokea ni kuchanganya lengo la urekebu, yani usimamizi, na lengo la kukusanya tozo.
Kwa kuna taasisi wakati mwingine zina yani ukusanyaji wa tozo una override anything else. Tayari tuna TRA ambayo kazi yake ni kukusanya. Sisi wengine tunapoweka tozo tunatakiwa tuweke kiasi kitakachowezesha tu kufanya ile kazi tunatakiwa kufanya, na endapo kweli ni muhimu kuifanya. Nalisema hili kwa sababu niliongea na mkurugenzi mkuu aliyepita kwa kirefu, lakini sidhani kama tulielewana. Nashukuru Profesa Mohamed tunaelewana kirahisi. Nawapeni mfano, na hili tumelirekebisha naamini, na tutaendelea kulisimamia, na management iko hapa, mnisikie vizuri. Mimi nilikuja hapa nilitokea Wizara ya Kilimo. Wakati nikiwa kilimo nilienda Kagera kutembelea kiwanda cha kuchakata kahawa, wanatengeneza unga wa kahawa powder, anauza, nakumbuka Czech, anauza Uturuki, anauza Algeria, anauza. Lakini anasema ni rahisi mimi kuuza kupitia Uganda kuliko kuleta Tanzania. Shida nini? Anasema matozo mengi. Tozo mojawapo iliyotajwa ya tume. Kwa hiyo nilipokuja huko nikasema Hamad, nimekutana ile ile tozo ambayo na nilipambana kuhakikisha tunaiondoa. Anasema mimi sielewi kwa nini napeleka mzigo wangu nchi ambayo haijataka mimi nionyeshe kwamba mzigo wangu hauna mionzi wala nini. Sio requirement kwenye nchi inayopeleka. Ila Tanzania inasema lazima tukague kama una mionzi. Anasema mimi sielewi kwa nini. Hiyo namba moja. Yaani sisi tunataka kuwa Katoliki kuliko Baba Mtakatifu. Kwamba anayepokea mzigo na kuutumia hajakwambia nikagulie hiki, wewe unakagua. Kumbe ukikagua kuna tozo, usipokagua unapoteza. Kwa hiyo unakuta lengo la tozo linakuwa kubwa kuliko lengo la usimamizi. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, anasema hata kama mzigo unaukagua wanakutoza kama asilimia ya thamani ya shehena. Sasa thamani ya shehena na gharama za ukaguzi vina mahusiano gani? Kwamba tani moja, kwa sababu hii kitu kina gharama kubwa zaidi, namna ya kupima unalipa hela nyingi zaidi kuliko tani moja ya kitu ambacho kina gharama ndogo. Unaona, yote hiyo kinachotufanya tufanye vile kwa sababu tunataka tozo. Ndiyo, ni kweli umetumia fedha vizuri kwenye tume, hilo wala sina malalamiko kwa sababu umewekeza vizuri, umeendeleza, lakini hatuwezi kufanya kazi kwa namna ambayo unasababisha mtu anaacha kupeleka, anaona ni rahisi yuko Kagera apeleke mzigo wake Uganda ambayo haina bandari, azungushe apeleke Mombasa kuliko kutoka Kagera kupeleka Dar es Salaam tu. Kwa taasisi yote inafanya vile, kwa kweli haitusaidii sana katika kuboresha mazingira ya biashara. Na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kila siku akizungumza hayo, sisi wakati mwingine kutekeleza. Kwa wakati ule kabla hajaja Profesa Najat Mohamed, tulikaa na huyu bwana alikuwepo siku ile. Tumekaa, yani unaongea unasema jamani nifanye. Kwa hiyo nimechea kikao mpaka nadhani wataalamu wakamwambia mkurugenzi mkuu akati, lakini mbona anachosema profesa? Maana nilimwambia sasa nionyesheni requirement gani, anasema kila mzigo unaotoka nje ya nchi lazima muukague. Kaletwa sijui inaitwa nini, sijui sheria gani ya kimataifa, sijui WTO, sijui nini. Lakini sio nchi zote zinataka ukaguzi. Kwa hiyo mimi zile nchi ambazo hazitaki ukaguzi na nyinyi mnataka kukagua, si nafanya tu random check inspection, kwa sababu nataka kuangalia ndani ya nchi yetu kuna vitu gani hatarishi. Badala ya kusema kila mzigo lazima sisi tukague ndio utoke nje, nafanya random check. Na random check siamini kama lazima umtoze mtu, kwa sababu si random check. Unasema tu leo tutataka tukague hivi na hivi na hivi, tuangalie vipo, lakini vinginevyo mnaviachia vinakwenda. Kwa hilo naliomba mliangalia, pamoja na ukweli kwamba mnahitaji fedha na pamoja na ukweli kwamba matumizi ya fedha mnazopata kwenye tozo mpaka sasa hivi sijaona tatizo, lakini bado tukumbuke kazi yetu vile vile ni kufacilitate. Na mtaona kanuni zikija pale zinachelewa kwangu kidogo, maana nataka mje mnipitishe, niulize mara mbili mbili, hivi kweli lazima tutoze hivi? Kuna sekta binafsi inatumia mionzi kwa ajili ya tiba. Sisi tushakubaliana na profesa, tulikubaliana mkae na ile sekta binafsi mjadiliane, si ndio? Na mmefanya hivyo. Kwa hili bodi tutawaomba mliangalie. Mnahitaji fedha, lakini hakikisheni kwamba hatui vikwazo. Na lengo letu kubwa sio tozo. Tozo ni nyenzo tu ya kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo tusije tukachanganya nyenzo na lengo. Sio jamani, eh?
Tukawekeza zaidi kwenye nyenzo, tukasahau tunataka kuachieve nini. Na hiyo itusaidie sana katika masuala yote ya uendelezaji. Lakini muendelee vile vile, kwa sababu mpaka sasa hivi katibu mkuu, sidhani kama tuna changamoto ya ujenzi. Wamefanya ujenzi mkubwa Zanzibar, sijasikia malalamiko, ukaguzi umefanyika, sikuona taarifa yote ambayo ni mbaya, na mkurugenzi mkuu aliondoka, lazima tumshukuru vile vile kwa usimamizi, kwa sababu tumeenda vizuri mpaka hapo tulipofika. Na hata sasa hivi Profesa Najat Mohamed, uongozi wako tunauona na tunaufurahia chini ya uongozi wa Profesa Msambichaka. Kwa hiyo naomba muendelee hivyo hivyo, mnaenda vizuri.